Acha!
Dr. Love, Dr. Love, yeah. Wanasema umekosa adabu.
Kwa hiyo kila siku zawadi zako ni za kufanana. Unanichukulia nguo za ndani zinazofanana. Hii ina maana gani? Kwa hiyo unataka watu wajue kwa mimi navaa nguo za ndani aina moja, si ndio?
Watu wakina nani? Eh? Wakina nani wanaoona nguo za ndani zaidi yangu mimi na wewe mke wangu?
Embu kule. Umekuwa unapenda kuongelea misumari kwenye sehemu ambazo hazina maana. Unashindwa kufanya maana, unawekeza kwenye mambo yasiyokuwa na maana.
Moyo unadondoka, roho yangu inauma. Najua sina mali, lakini mapenzi yangu ni dhahabu kali. Unatembea nao.
Kumbe wanaume kama nyinyi bado mpo ambao mnataka kujiua kwa ajili ya mwanamke. Tena unalia huku unajiua, ikiwa huyo mwanamke unayemlilia yupo huko analia, lakini yeye analia kwa furaha, kwa raha anazopewa na mwanaume mwingine. Ama hakutaki muache. Mungu ana sababu ya kila kitu kutokea. Love is about feeling. If she doesn't love you, start new with another person. Don't you understand? Ah.
Siwezi dokta, siwezi. Mimi nampenda mwanamke wangu, japokuwa naumia. Jana hajalala nyumbani na alipoenda napafahamu. Naumia kuona kinachokijua kinaniumiza. Wewe hujui tu, mimi nampenda sana yule mwanamke, ndio maana nikaona ni bora mimi nikafa. Pengine labda katika ulimwengu mwingine, katika dunia nyingine, katika wakati mwingine nitampata kama yeye, lakini siwezi kuona au nikiendelea kuishi yeye akiwa anakula raha na mwanaume mwingine. Mimi naumia, naumia.
Acha ujinga wewe, acha ujinga. Mapenzi siku hizi yamebadilika, tofauti na zamani. Zamani mapenzi yalikuwa TBC, ukweli na uhakika. Lakini kwa vijana wa karne 2000 na kuendelea, mapenzi wameyabadilisha, yamekuwa Azam TV, burudani kwa wote. Mwanamke anaweza akakupenda wewe na akampenda babako, nikiwa na maana akakuweka wewe moyoni na akamweka babako kwenye moyo huo huo ambao ukakuweka wewe. Wanawake wamegoma kumwamini Mungu kwa sababu Mungu kawapa kope na wao wanaweka kope juu ya kope. Mungu kawapa rangi yao asili na kwenye rangi asili wanaweka asili. Mungu kawapa kucha asili, kwenye kucha asili wanaweka kucha zao ambao wao wanaona ni asili. Wameenda mbali kwenye makalio asili ambao wamegewa wanaweka makalio yao. Sasa wanashindwa kukuweka wewe mwanaume kwenye mwanaume mwingine, wanashindwaje? Kwa mfano, cha msingi wewe unachotakiwa tafuta mwingine, fumo wa kizazi, japokuwa soko ubaya. Kwani kuna ubaya gani? Kwa sababu anayelamba asali na mwingine akilamba asali ladha ni moja. Maumivu juu ya maumivu ndo yanatengeneza maumivu kamili. Anza upya, kuanza upya sio dhambi. Kwanza yeye kama kaondoka, ndo anakupa nafasi wewe kujitengeneza kuwa bora. Sababu ya wewe kuondoka inaweza kuwa sababu kubwa ya wewe kuwa bora na kufanya maisha yako. Wanawake sasa hivi wamegeuza mapenzi kuwa sasampa, ndio maana wanabadilisha jina kila siku. Nisikilize kwa makini, ukitaka kujiua tena usitumie kile kitanzi, tumia mkanda, na ukihitaji mkanda call me, nitakupa mkanda mzuri tu. Ile utachelewa, unamjaribu Mungu, yaani unakufa afu unatuachia kiyesu, ubwege huo.
Penda kwa moyo safi,
Na kuomba unisikilize wewe mwanamke. Huo ujauzito unaenda ukautoe. Mimi haunihusu.
kuona kama nyota angani.
Duli, naanzaje mimi? Naanzia wapi kutoa hii mimba?
Ilikuwa ndoto
Wewe ndo baba huyu mtoto.
lakini moyo wako
Kwa hiyo kipindi unaibeba ulikuwa hujui, si ndio?
kuwa mbali.
Duli, naomba utuonee huruma basi, huyu mtoto tutaenda wapi?
Hebu sikia. Ulivyoubeba ndio utakavyoutoa. Kwanza nakuomba uondoke nyumbani kwangu.
Hapana Duli.
Mapenzi ya dhati hayakuwahi kuwapo. Pesa tu, pesa tu ndiyo dunia yako. Mimi bila pesa sikuwa na nafasi.
Jamani, Mungu Bwana, jana anawanyima watoto watu wenye ndoa, anakuja kuwapa wazinifu. Tuli bwana. Ah, lile temu nilijinga. Sasa linapepaje mimba bila kukushirikisha wewe? Tena ungeling'oa hata jino. Tuli. Ah, umemind sana, kula mua basi. Kula mua.
Kama unanipenda vumilia. Najua jana sijarudi, lakini leo nitarudi mume wangu. Na yule unayemwona pale ndio mwanaume anayetulipia kodi, ndio mwanaume anayetimiza majukumu yako pindi unaposema huna.
Lakini Muna,
Usiweke lakini kwenye maneno yangu. Kama unataka mapenzi yetu yadumu, ni lazima pesa iwepo. Kuishi na ahadi ni kwamba tutakuwa na maisha mazuri na hatujui ni lini tutapata. Ni kama anatusaidia tu. Tutaonana baadaye mume wangu. Nakupenda sana.
Unasema pesa ndiyo mapenzi. Nimebaki nikihesabu maumivu. Wanasema siwezi kuwa na thamani, nikiangalia moyo unadondoka, roho yangu inauma. Najua sina mali, lakini mapenzi yangu.
Muna Maigero. Nani yule?
Yule ni kakaangu ambaye naishi naye nyumbani, yaani ananichunga sana. Kwa hiyo mzoee tu.
Oh, kumbe shemeji. Basi ngoja nikamsalimie.
Hapana dadi, achana naye, mimi nishamuelekeza. Kwa maana nisingemuelekeza, yani hapa angetufanyia vurumai. Tuondoke tu.
Wanasema mimi ni maskini wa roho, lakini sina deni la penzi lako. Nikitazama jinsi wanavyokufuata.
Hiyo dawa ya kutoa mimba. Kama unanipenda nakuomba ukatoe hiyo mimba.
Lakini Duli, nakumbuka nilikwambia niko siku za hatari, ila bado ulilazimisha.
Kwani mimi si ndo nilokuforce? Basi nakuforce tena. Nenda katoe hiyo mimba.
Tuli. Hapo umecheza kama Pele, umeuparuza mwingi. Mimi nilikuwa najiuliza humu mtaani sisi tunaishi wawili, na huyu akija ananisumbuaka kweli, mimi nalala chini mtaa wote tu, nyie mnaendelea mambo yenu. Anaenda tena kujibebesha kamimba. Unafikiri akija kujifungua kakang'ang'ania kaje kakaa hapa, itakuwa balaa zito na vitoto vichanga vinavyolia usiku. Hii, yaani wewe acha, itakuwa kinalia mtaa wote, mimi ndo mtanisakizia nikipembeleza, nyie mnaendelea na mambo yenu. Hapo umeupiga mwingi.
Aya mdada, nenda kaisikize ndoa yako huko ndani.
Tuendelee babu, ndoa bongo.
Aisha, chakula vipi?
Tena naomba usitake lawama. Usitake kuiamsha majini ya Aisha Chogo. Wakati unatoka hapa ulisema unaondoka utarudi usiku, lakini nashangaa umeondoka sasa hivi unarudi unaniambia chakula vipi? Sikiliza nikwambie, hela iliyobakia ni ya usiku. Sijui kuhusu habari za chakula.
Sasa mtu nisiulize cha
Awe mwenzangu kiboko.
Tulia binti, mimi ndo rais wa wanawake.
Naomba tu niive ili niwe makamu wako. I say.
Ngoja nikupe madini. Mwanaume ni kama kidole cha mwisho. Ukikitumia kutawazia lazima utoke na kinyesi.
Samahani ndugu yangu. Naomba nikaongee na shemeji yako. Si unajua tena.
Wewe tena huna baya.
Sina baya shoga yangu, baadaye.
Haya bana.
Leo siku yangu ilikuwa nzuri sana. Nilitamani kukuletea zawadi, ila ndo hivyo. Nimeogopa yule sponsor asije kunifikiria vibaya na akaanza kuniuliza maswali.
Unanikosea sana. Unanikosea sana Muna. Hivi unanichukuliaje mimi? Unajisaulisha kwamba mimi ni mume wako wa ndoa? Hayo ni mapenzi gani ambayo tunaishi? Hivi unafikiri jamii wananichukuliaje mimi? Huoni kama wananiona mimi kama ni mpumbavu nisiokuwa na akili? Alafu upo tu like unajiachia, unafurahi, unaenjoy namna hiyo. Kweli mke wangu?
Hebu bwana, mbona unapenda sana maneno? Mtu mwenyewe yule hata kunila anili, unanila peke yako. Alafu mimi ningekuwa sikupendi, nisingerudi hapa kwako na nisingekubali kulala kwenye zile mbavu zako za mbwa. Nakupenda ndio maana nipo na wewe. Hello baby. Nimefika hapa kwa rafiki yangu Fatuma, bado sijaenda nyumbani. Oh baby, 200,000. Asante sana, asante sana mume wangu mtarajiwa. Nakupenda sana. Okay baby, bye.
Fatuma yuko wapi hapa?
Jamani mume wangu, elewa kodi basi. Huu ni utafutaji tu.
Pesa tu, pesa tu ndicho unachojali. Mapenzi ya dhati hayakuwahi kuwapo. Pesa tu, pesa tu ndiyo dunia yako. Mimi bila pesa sikuwa na nafasi.
Jaribu, nikajitahidi, nikakupa kila kitu nilichoweza, lakini macho yako
Cha utamu. Ah, leo nahitaji utulivu wako.
Usijali, umepata.
Kuna loji moja iko hapa kati hapa, loji nzuri sana.
Usiongee sana, shida yako naijua na nitakutibu.
Nani atabaki?
Kabla ya kuja duniani, nataka niseme nawe. Baba yako hayuko tena nami, amesha kukimbia we. Sasa vipi nitakulea? Vipi tutajigharamia? Hii mimba naona nitoe, japo moyoni naumia. Hii
Niambie mume wangu mtarajiwa. Unajua natamani sana siku ya kunioa ifike. Manake nakupenda sana. Amna baby, wala sipo kimya, ila kuna panya amepita amenishtua sana. Si unajua niko peke yangu. Usijali mume wangu mtarajiwa. Wewe una shida gani wewe? Mbona kama unakuwa kama vile limbukeni? Mimi si nipo hapa. Unaendekeza uroho tu. Yaani muda wote unawaza uzinzi. Hiyo akili yako unayowekeza hapa kuwaza uzinzi, ungeenda kutafuta pesa ili niishi maisha mazuri.
Ina maana mke wangu unasahau kama mimi ni mume wako? Tena mume wako wa ndoa, sio mume tu kuokota barabarani. Inawezekanaje mume wako akawa ni mzinzi? Yaani mimi kudai haki yangu leo unaonekana kama mzinzi? Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho tunaweza kukisema au hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya humu ndani. Kila ninachokitaka unaniona mimi kama nakosea. Mimi ni mume wako mke wangu. Nina uhitaji, usiponipa wewe atanipa nani sasa?
Kunyuku nyuku nyuku. Wewe unajielewa wewe? Eh? Naomba uniache niongee na simu nimalize. Mimi nipo, nikimaliza kufanya mambo yangu nitakupa unachokitaka. Sasa niguse uone nikuonyeshe show.
Sawa. Wewe.
Dade, I'm sorry. Nimekata simu bahati mbaya. Fatuma amekuja ghafla usiku, amegonga mlango. Amna kukuibia, nakupenda peke yako.
Mimba naona nitoe, japo moyoni naumia. Hii ah, ah.